Bana, leo nimekuja kumtembelea rais wa vijana kata hii ya Mnyanjani, Mzingani, wapi. Ni mtu ambaye ni mtu mmoja maarufu sana. Hem, tuende tukamwone na maswali kadhaa niweze kumuuliza kuhusiana na matukio yaliweza kutokea hapa mwezi wa 4, baadhi ya watu kuchinjana, wengine kufa tukiolela, wengine kupiga vishano na kudhurika. Hem, twende. Bana, vipi kaka?
Nashukuru Mungu mimi niko poa. Kama nikiwa rais wa kitaa, kwa sababu mimi na deal sana mtaani, nazijua changamoto nyingi. Kama huu mwezi wa 4 kumetokea vifo vingi sana vya sitofahamu ambazo ni nyingi zimekuwa ni za vijana kukitana visu. Hii sababu cha kwanza kinachotokea ni mrundiko mwingi sana wa vijana na uraibu ambao watu siku hizi wanautumia sana, maana uraibu umekuwa ni mwingi mpaka una confuse akili za vijana. Pia ukosefu wa ajira unachangia sana, kwa sababu unakuta vijana wanashinda maskani muda mrefu sana, kwa sababu hata bodaboda siku hizi imekuwa na changamoto, kwa sababu bodaboda wamekuwa ni wengi sana na hali imebadilika. Mafuta yamekuwa juu mpaka watu vitendea kazi wanavyo. Kwa hiyo unakuta kunakuwa na mkusanyiko sana wingi wa vijana. Sababu kama juzi hapa mtaani kwangu kumetokea tukio ambalo ni la kusikitisha. Hata juzi tulimstiri ndugu yetu hapa anaitwa Jamali kwa sababu ya ujana na utoto tu kupelekea. Na pia hii inachangia pia kutokuwa na malezi bora kwa wazazi. Pia naweza nikasukumizia huko kwa sababu ni lawama. I mean, kwa sababu kama vijana siku hizi ambao bado wanasoma form 3, form 2, form 4 wamejimilikisha maisha, ni watu ambao kama hawana wazazi wanajipangia tu wenyewe, kwa sababu ni wazazi pia kutokuwa makini, kwa sababu hawezi kuwa wewe mzazi unatambua mwanao anasoma shule hizo, wengine wako msingi, wako sekondari, hujui mwanao analala saa ngapi, anatoka nyumbani saa ngapi, wala hujui mahudhurio yake ya shule. Ndio inasababisha hivyo mpaka vijana kushinda maskani. Maskani zao ziko humu mitaani, kelele zao zinafanyika humu mtaani, lakini majirani, watu wa pembeni hawanyanyui midomo wala pazi sauti kukemea haya mambo. Inakuwa ni aibu. Serikali tutaisukumizia tu bure. I mean, kama hilo tatizo la juzi limetokea tu mtu kakitwa kisu kwa sababu ya ubishani tu, mambo ya kijinga, watu wamebishana sijui masuala ya punda, mtu anakwenda kumkita mwenzake kisu cha tumbo. Huo wote ni ukosefu wa maadili. Poromoko wa dini pia umeshuka kiwango kikubwa, kwa sababu siku hizi unakuta mtoto ana umri wa miaka 18 na kuendelea hana anachokijua kuhusu swala la dini. Ndio maana siku hizi nafsi zimekuwa hazina uoga. Changamoto ni nyingi, sio za visu, mpaka kwa ndugu zetu wa kike ni nyingi, ni nyingi. Yaani mtaa ukizungumzia matatizo yake hawezi yakaishi, lakini changamoto kubwa zinatokana na malezi ya nyumbani.
Na unadhani hasa ni ukosefu wa ajira, lakini pia katika mwezi huu kumeweza kutokea kijana akaweza kupiga kishandu ambao ni wizi wa kupora simu kwa kutumia pikipiki, naye pia ni bodaboda. Swala la ukosefu wa ajira hapo linaingilianaje?
Sio jambo geni kwenye masikio ya Watanzania kila kona. Vishandu I mean.